Wallace Karia, Wallace Karia, Wallace Karia, nimekuita mara tatu mzee wangu. E bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wanakwambia msifie mtu ama mpe mtu sifa zake wangali yuhai na yuko kwenye majukumu yake. Kusema la ukweli kwenye hili hatuna budi kukupa sifa zako na kukupa pongezi kubwa sana. Ase, kwa upande wa timu ya za taifa, kwa upande wa timu ya taifa bwana, umekuwa na kazi iliyotukuka sana mzee wangu. Kazi yako imetukuka sana sana. Tunaona mafanikio kuanzia kwenye Taifa Stars, kufuzu AFCON mara ya pili nadhani kama ni mfululizo, lakini pia tunaona performance nzuri ya kikosi cha Taifa Stars, lakini kubwa zaidi ni namna hawa vijana wa Serengeti Boys wanavyoheshimisha taifa. E bwana, hizi pongezi leo naomba nikupe mzee wangu. Hili ni jambo kubwa sana na hakika taifa inabidi lijivunie uwepo wako kwenye hili na kupongeza kwa upande wa timu ya taifa ama timu zetu za taifa kwenye football. Bwana, big up, respect, appreciation. You have done a lot, brother. You have done a lot, my father. Yani excellent, excellent. Changamoto ni huku kwenye NBC Premier League. Huku ndio panapokuchafua, ndipo panapokuletea shida. Na nadhani kuna muda nahisi inawezekana kabisa watu ambao unasaidiana nao huku chini, huku kwenye NBC Premier League, nahisi ndio changamoto. Kwa sababu kama unaweza kuyafanya haya vizuri kwenye upande wa timu ya taifa ama timu zetu za taifa, kwa nini kwenye NBC kuwe na changamoto nyingi? Kuanzia waamuzi, kuanzia ratiba, sawa, kuanzia miundombinu ya viwanja, changamoto zimekuwa hazisovuki. Yani changamoto zimekuwa endelevu na za kujirudia. Kwa nini? Tunakuomba sana, changamoto ni nyingi, ni nyingi, na naamini kama umeweza kufanikisha kwenye timu zetu za taifa, basi hata kwenye NBC una uwezo huo. Naomba changamoto hizi ukazitatue mzee wangu. Huku kwenye NBC, huku ndio panapokutia doa. Usikubali, usikubali. Hawa vijana walichokionyesha leo ama wanachokionyesha inaonyesha ni kiasi gani una uwezo mkubwa wa kulisimamia hili soka letu. Lakini zipo changamoto ndogo ndogo, na pengine sio kwako, ni kwa baadhi ya watu ambao wanakuzunguka. Litafakari hilo, lifikirie hilo, jua Watanzania wanahitaji furaha na wanaamini kama tuna talenti, tuna vipaji vya kutosha na tuna uwezo wa kufika mbali kisoka zaidi ya hapa ambapo tupo. Ni hayo tu mzee wangu. Hongera sana, nimefurahi sana, na kwenye hili nisingependa kuwa mnafiki, napenda kuonyoosha kwamba kweli umefanya kazi iliyotukuka. Hongera sana. Niwapongeza sana vijana, wamefanya kazi kubwa, na ikiwezekana tuchukue kombe letu turudi nalo hapa, tuoneshe Afrika kwamba sisi tunaweza na mpira sisi ni wa kwetu. Sisi ni wa kwetu. Tuoneshe. Na ombi langu kwa serikali, hawa vijana wasiachwe patupu. Walichokifanya, walicholifanyia taifa ni kubwa sana. Wasirudi kinyonge. Wasirudi kinyonge. Familia zao na wao binafsi personal inabidi wafurahie na wanufaike kwa hiki walichokifanya. Ni hayo tu.